Ukifuatilia takwimu na ukizungumza na wachezaji vizuri, utagundua kwamba season hii kama Yanga atachukua ubingwa, nafikiri kwa sababu labda ni uzoefu na mpira wetu kivyetu vyetu, hana quality.
Young Africans hana quality ya kuchukua ubingwa.
Hana quality ya kuchukua ubingwa season hii, kwa sababu hata ukimchukua kichaa akatizama Simba na Yanga, atakwambia Simba ni timu bora kuliko Yanga Afrika. Kitu kinachomfanya Yanga Afrika anastahili kwenye nafasi ya pili mpaka sasa, nafikiri ni waamuzi peke yake. Letu waamuzi wangeamua wachezeshe mpira kwa haki, nafikiri Yanga Afrika asingekuwa pale alipo sasa hivi, kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo waamuzi walikosea na wakafungiwa, na baada ya hapo wakabaki na pointi zao tatu ambazo wanachukua kwao.
Shebi, mnyama Simba yupo pale juu kileleni. Unamwona Simba akienda kuchukua ubingwa msimu huu?
Of course, kwa sababu kama unaongoza ligi na unashiriki ligi ambayo ina wapinzani ambao hawana quality kama ambao na wewe, kwa nini usitegemee kuchukua ubingwa? Ukiangalia kuanzia goalkeeper namba 1 mpaka center back namba 5, nafikiri kwamba Simba na Yanga hakuna tofauti. Mamadou Kasari ana uwezo mkubwa sana, tofauti ni mwili, kwamba ana mwili mkubwa kama Magori, lakini uwezo nafikiri ni kama Pinpin Camara. Fullback namba 2 tuna Show Me The Way, wala na fullback za kuungaunga. Ukimtizama Yokwasi, ukimtizama Mwenda, bado ni mabeki Riba Kapombe wale wale. Ukienda fullback namba 3 kuna Kibabage, kuna Anthony Mligo, wale wana Zimbwe Junior, wana Shata Kiboka kama sikosei. Nafikiri bado ni quality ile ile tu, hakuna ambacho kinazidi. Tofauti kwamba Kibabage ni beta zaidi kwa sababu ni kijana na anapanda anashuka, anakofa vitu nani vingi zaidi. Ukiingia center back pale, bado hakuna tofauti zaidi hapo. Sisi tuna Ismail Toure, wale wana Mwamnyeto, sisi tuna Mwamba Rushine De Reuck, wale wana Ibrahim Bacca.